Kufuatia kuwepo kwa taarifa inayoonekana kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikimuonesha binti anayedaiwa kupigwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Simon Simalenga wakati akiwa kwenye shughuli za kimichezo, mapema hii leo kupitia mitandao ya kijamii ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima ameeleza kusikitishwa na tukio linalodaiwa kufanywa na mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Simon Simalenga la kumpiga na kumjeruhi binti mwenye umri wa miaka 20 Florencia Mjenda. Dr. Gwajima amesema tukio hilo ni la kweli kama ilivyoripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na tayari binti huyo amefungua kesi polisi ya shambulio la aibu katika kituo cha Mkwajuni. Waziri Gwajima amesema ametumia kikosi cha maafisa ustawi wa jamii kwenda nyumbani kwa binti huyo ili wampe ushauri nasaha. Wakati shauri hilo likiendelea, ametoa wito kwa viongozi kuacha kwenda nje ya taratibu na kuanza ugomvi binafsi na wananchi, ambapo wanawake, wasichana na watoto wanakuwa waathirika.
Kwa jina naitwa Florencia Crispin Mjenda. Natokea kata ya Mbangala. Tulikuja kimichezo. Tulivyofika hapa, tulivyocheza huo mchezo wanawake, ila mimi sikufanikiwa kucheza huo mchezo. Walicheza wenzangu. Tukafika tukakaa kwenye, tulipumzika pale kwenye jukwaa. Mkuu wa wilaya akatukuta, akatuita, wenzangu akanizunguka. Mimi nikaenda kumsikiliza. Kama nikampa heshima yake kusema ni mtu mkubwa. Nilivyofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Mimi nikasema naomba unisamee, maana sikujua mimi kwamba huku ni mgeni. Hakusema chochote. Alinipiga, nikaomba msamaha, ndo akaja, alivyomaliza kunipiga akaja akaanza kutuelekeza kwa wote. Mimi muda huo nimeshapigwa. Alisema ili jukwaa tukutengeneza kwa ajili ya kukalia watu. Tulivyomaliza hapo ndo akachukua majukumu ya kusema huu uwanja na ufungia.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.